Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri sana. Karibu tena na tena katika kuzungumza mambo mbalimbali yanayoendelea katika mpira wetu. Na hii leo kama ambavyo tunavyojua kwamba mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara umeendelea, ambapo tumeshuhudia michezo kadha wa kadha, lakini mchezo ambao umechukua hisia za walio wengi ni mchezo uliomkutanisha Simba Sports Club, ambapo yeye alikuwa akipiga na kikosi cha Namungo FC, na mchezo umemalizika tukishuhudia Simba wakipata ushindi, na ushindi ambao wameupata Simba unawasogeza juu katika kilele cha Ligi Kuu Tanzania Bara. I mean, wanasogeza juu mpaka nafasi, wanaendelea kusalia nafasi ya pili wakiwa chini ya kikosi cha Young Africans ambacho kitaendelea kuongoza hiyo ligi, na kinachowatofautisha sasa ni alama mbili peke yake. Maana yake ni kwamba Simba wanaendelea kumsogelea Young Africans in case wakishinda kiporo chao dhidi ya Dodoma Jiji, maana yake watakuwa wanakalia juu ya kilele cha Ligi Kuu Tanzania Bara. Bana, mchezo umemalizika, lakini kuna mengi sana ambayo yametokea ambayo yanahitaji kujadiliwa. Tukio lililotokea ni tukio la mchezaji wa kikosi cha Namungo FC Derrick Mkombozi kupata kadi nyekundu katika mazingira ya kutatanisha. Kipindi cha kwanza kimekuwa ni kipindi ambacho kimeshuhudia mambo kadha wa kadha ambayo yanaweza yakakuchekesha ama yanaweza yakasababisha mtu akashangaa hii Ligi Kuu Tanzania Bara imepatwa na nini, kwa sababu uamuzi wa mchezaji kupata red card hauko wazi. Kwa wale ambao wamepata nafasi ya kurejelea mara mbili mbili lile tukio, hawajapata clear vision ya ni nini ambacho kimetokea kwenye yale matukio, kwa sababu lilikuwa ni pigo la kona, wameokoa na mpira umekoshwa, lakini mwamuzi amemfuata Derrick Mkombozi na kumpa kadi nyekundu. Na ilikuwa ni straight red card, kwa maana haikuwa imetolewa labda kadi ya njano mapema kusema kwamba amekosea kwa mara ya pili au nini, ile imetolewa straight red card, na hiyo straight red card ikaanza kuleta minong'ono. Sasa tunajaribu kuweka perception kila ambacho kinaweza kikawa kimesababisha huyu mchezaji ametandikwa kadi nyekundu. Jambo la kwanza ambalo tunadhania labda anaweza kana ametukana, anaweza akawa amemtukana mchezaji kwa sababu kabla lile tukio kutokea kulikuwa na sintofahamu ambayo ilikuwa inaendelea kati ya mchezaji Derrick Mkombozi pamoja na Leon Ateba, na mara baada ya mpira kukoshwa mwamuzi amemuita na kumuonesha kadi nyekundu moja kwa moja. Of course zimekuwa ni dakika fulani hivi ambazo zimeleta rapsha na watu wakajiuliza kama angekuwa ametenda madhambi basi moja kwa moja lilikuwa linastahili kuwa free kick, lakini imekuwa ni drop ball tena kwa upande wa kikosi cha Namungo FC. So moja kwa moja tukajipa point kwamba inawezekana kilichotokea ni kwamba hawa watu ni kwa sababu ya kutukana, maybe kumtukana mchezaji. Lakini perception ya pili tukajiwekea kwamba inawezekana kamtukana mwamuzi. Unajua, ukiwa umemtukana mwamuzi, mwamuzi ana haki ya kukupa kadi nyekundu ya moja kwa moja. Mfano, kwenye mchezo uliopita wa Real Madrid tulishuhudia Jude Bellingham akitandikwa kadi nyekundu, na mara baada ya kufanyika uchunguzi ilionekana Jude Bellingham ametukana, kwa maana ametoa neno ambalo si zuri zaidi, na alisema neno ambalo mimi mwenyewe binafsi siwezi nikalitamka. So mwisho wa siku huyu jamaa akapewa kadi nyekundu akatoka. Of course watu walilalamika, lakini pia tumeona mpaka UEFA Champions UEFA, maana chama cha soka Ulaya kimeliingia hilo sakata, lakini mwamuzi yeye mwenyewe ameadhibiwa kwa kutoa kadi nyekundu ambayo haikustahili kutoka, kwa maana imeonekana kuna janja janja ambazo zinaendelea. Kwenye hili naamini kwamba kuna uchunguzi ambao inabidi ufanyike na kuna ripoti maalum ambayo inabidi itolewe, kwa sababu hili swala likiachwa hivi linaweza likaja kusumbua baadaye mpira wetu ambao tumeujenga kwa jasho, machozi na damu na kujikuta tunaudondosha. Lakini dakika 90 zenyewe zimeshuhudia penalty tatu katika mchezo mmoja. I think ukiachana mechi ya Young Africans ambayo walishuhudia penalty mbili zikitoka, huu nimekuwa ni mchezo mwingine ambao tumeshuhudia kadi penalty nyingi zikitolewa, ambapo dakika 90 tumeshuhudia jumla ya penalty tatu zikitolewa, moja akikosa Ateba na penalty mbili akifunga Jean Charles Ahoua ambaye sasa rasmi amefikisha jumla ya mabao 10 akiwa sawa sawa na mabao ambayo amefunga mchezaji Clement Walid Mzize. Lakini mara baada ya dakika hizi 90 watu mbalimbali wameweka wazi maumivu yao kwenye hiki ambacho kinaendelea na kuonesha kwamba hiki kinachofanyika kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara sio kitu kizuri, na end of the day kinaweza kikaja kutuathiri kwa kiasi kikubwa sana. Miongoni mwa watu ambao Nimeona wameshindwa kuziacha hisia zao ni pamoja na mwandishi wa habari za michezo Bwana Skanda, ambapo Biko Skanda ambaye amekuwa akifahamika kwa kuandika maandiko kadha wa kadha yanayohusu masuala mbalimbali ya michezo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Biko ameandika andiko refu sana na akiweka wazi baadhi ya mambo. Anasema football economy, vita kamili, ndiyo heading ambayo bwana ameiweka Biko Skanda, na nataka nikusomee kile ambacho amekiandika and then tutaweza kuchambua kidogo tuone je, hiki ambacho kinaendelea kwenye mpira wetu, kama hatujafanya maamuzi mapema tunaweza kujikuta tunajenga kitu ambacho kimebomoka. Anasema hii vita hii sio vita vya midoli, ni vita kamili. Hapa linavuja jasho la kumwagika damu ya kweli. Hii ni vita ya miaka mingi, watu wa mpira wanajua, lakini wamechagua kwenda kushindana nani bingwa wa kufanya upuuzi. Tatizo kubwa la mpira wetu ni uadilifu. Mpira wetu umejaa viashiria vya rushwa, kupanga matokeo na kila kadhia. Tumeamua kukaa kimya, kushindana kufanya upuuzi. Yaani level ya uadilifu ipo chini kiasi kwamba tunaongea waziwazi kwamba kuna mazingzong. Makosa ya waamuzi yamevuka level ya kawaida. Viongozi wa mpira wamekuwa wakiongea waziwazi kwa sheria ya mazingira ya kuwa mpira wetu kuna namna unapigika bei kwenye mechi fulani na fulani. Mbali na yote, hadi mashabiki wamekuwa mbele kusema mpira wetu una hujuma. Ukifuatilia media zote, maongezi ya mashabiki, viongozi wa mpira kwenye media na wadau wote wa mpira wetu, utagundua mpira wetu umejaa sintofahamu ambayo inapelekea kukosekana kwa haki uwanjani, haki sokoni na haki kwenye media. Anasema nataka ni upate picha hii ilivyo kwenye ligi yetu, na mimi niseme wazi kuwa sehemu kubwa ya mfumo wa mpira wetu umeoza. Sintanyoshea kidole klabu yoyote, kuna sehemu nitakwambia lawama ziende wapi na zistahili kwa kiasi kikubwa. Ukae na mimi katika andiko linalofuata. So hilo lilikuwa ni andiko lake la kwanza ambalo ameweka wazi kwamba kiukweli kinachoendelea katika mpira wetu si kitu kizuri. Na mimi nasema wazi, kama kuna sehemu ambayo tunastahili kupeleka lawama, basi hizi lawama inabidi zielekee kwenye watu wenye mpira wao, kwa maana bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na TFF, kwa kuyaacha baadhi ya mambo yatokee kwenye mpira wetu, jambo ambalo kusema la ukweli linatuvunjia heshima na linatushushia hadhi. Unajua tumeujenga mpira, tumepata heshima, lakini vitu kama hivi vikitokea tunaweza kujikuta soka letu linaporomoka kwa kiasi kikubwa sana. Kuna maamuzi ambayo yanafanyika si maamuzi ya kimpira na wala hata yastahili kuwa maamuzi ya kimpira, kwa sababu yanashusha hadhi yetu na yanajaribu kutuondolea utu wetu. Mpira umemalizika, ndio Simba wameshinda, lakini haya mambo yanayobaki, hata kama mtu unabeba ubingwa, maana yake ubingwa wako utakuwa ni wa mangamngamu, hauwezi kukaa vizuri. Lakini speaking of penalty ambazo zimetolewa, kwangu mimi sina shida na penalty hata moja. Zilikuwa ni penalty clear ambazo zinaonekana kuwa kuna contact kwa mchezaji mmoja, so ili deserve kuwa penalty, lakini maamuzi mengine ya kimwamuzi hayakuwa katika sehemu nzuri. Ni hayo kwa sasa, asante, bye bye.